Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa daa bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu wafuatiliaji, jana tulifikiwa na clip moja ya yaliyojiri kwa ndugu zetu, na vile vile klipu hii kwa sababu imeambatana na masuali ya dini muhimu, tukaona ni wajibu kwetu kulieleza suala hili katika jamii ili ienee faida na yafahamike haya ambayo yamepita katika klipu hii. Kwanza kabisa napenda tufahamu kwamba Uislamu ni dini inayoelea nafsi katika uchamungu, na uchamungu ni anwani ya kujikaribisha kwa Muumba Allah mtukufu kwa mazuri aliyoamrisha kwa kuyatenda na mabaya aliyokataza kwa kuepuka. Na miongoni mwa mabaya aliyokataza Allah mtukufu ni hasad, uhasidi. Uhasidi, ndugu zangu Waislamu, ni kutamani kuondoka kwa neema ya mwenzako. Mja akifikia katika hatua ya kutamani kuondoka neema ya mwenzake, basi tayari huyo ameshavaa nguo ya uhasidi, waliyadhu billah. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi aliyopokea al-Imam Rabi ibn Habib rahimahullahu ta'ala wa radhiya anhu, ametutahadharisha na dhambi ya uhasidi. Amesema, iyyakum wadhanna walhasada walbaghya fa innahu la hadha fi lislami liman fa'ala dhalik wala hadha fi lislami liman kana indahu ihda hadhihi alkhisal. Jihadharisheni sana, tahadharini sana nyinyi na dhana mbaya na uhasidi na uadui, kwani hakika hana hadhi katika Uislamu yoyote mwenye kuyafanya hayo, wala hana hadhi katika Uislamu yoyote yule atakaye kuwemo katika mmoja ya mambo hayo. Na uhasid unazaa uadui, uhasidi unazaa uadui, tija yake ni uadui, kwa sababu hasidi anakuwa yuko tayari kufanya chochote kile kwa kuona neema ya mwenzake inaondoka, inazimika, hata kuwa yuko tayari yeye kwa njia yoyote ile. Kwa maana hiyo hasidi utamwona anapaparika, anaingia katika sababu za kutimiza malengo ya uhasidi wake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tujiepushe sana na dhambi ya uhasidi. Ni dhambi mbaya sana, na Allah mtukufu kwenye kitabu chake ameteremsha sura nzima ya kujikinga na shari za mahasidi.
Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Kwa hivyo tujiepushe na shari za mahasidi. Ndugu zangu Waislamu, tuchukue fursa kidogo ya kusikiliza hii clip na tuangalie yaliyojiri ndani yake, na je, yaliyofanyika humu tunaweza kuyahukumu kwa bani ushirikina? Ni moja katika muhimu sana. Tusikilize ndugu zangu Waislamu.
Tuwape kisa, baadhi ya taasisi walijikusanya kutusomea dua.
Allahu akbar.
Walijikusanya kutusomea dua, na dua hiyo ili mkurugenzi wa manasiki aweze kupata ajali, aweze kufa, aweze kufanya nini. Sasa katika kikosi hicho, wakati wanafanya dua hiyo, basi katika kipande hicho dua hiyo wakati inasomwa, basi vijana waliokuwa katika hiyo dua wakasikia natajwa. Angalia mapenzi tu. Na hao ni vijana watamta walichukuliwa wakasome dua hiyo katika mitaa ya Msambweni kule Tanga. Kwa hiyo wakati dua hiyo inasomwa, basi zinasomwa Tabatiada 2000, Alamtara 2000, basi zikasomwa. Lakini kijana ukifika mlangoni unanyang'anywa simu. Kijana mmoja tukampa simu akaficha, akarekodi na majina yale yameandikwa. Nia na madhumuni ni kuiua manasiki. Manasiki sio yangu, takufa mimi, manasiki itabaki. Na kama manasiki itakufa, watu wataenda hija. Ni kwamba wewe unaipinga hii nini? Nguzo ya tano, nguzo ya Mwenyezi Mungu sio yangu. Na ni kwa sababu gani? Mapenzi mazuri, na kwa sababu ya kukaa na watu vizuri. Baada ya kufanya kitu hicho, Sheikh akawaita Sheikh Muhammad Khatibu Kigoda, mudiru wa madarisi Shamsia Tamta, akamuita yule aliyofanya kitu hicho, akamwambia huyu ndio anayeniangalia, huyu ndio anayeniangalia, wewe mbona huniangalii? Sasa huyu akifa nane utaniangalia wewe? Lakini akampeleka kwenye sehemu ninazo ziangalia mimi, walimu tunaowasaidia saidia pale. Akasema unamwona huyu, unamwona huyu, unamwona huyu, yote ni kwa sababu ya yeye anatuangalia. Lakini je, unafahamu Tamta Day nani anasimamia? Unatafuta, unafahamu nini? Kwa hiyo Sheikh akamwambia hicho unachokifanya si kizuri. Na sisi pia tukamfuata yule aliokuwa anaongoza kisomo kile, tukampelekea chakula, tukampelekea na pesa. Aweza kuwa labda ana njaa na nini. Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Sisi hatuna mazuri kwa Mwenyezi Mungu, basi japo nusu thawabu ndo tunayoitafuta.
Kisomo cha hatari sana. Kwa hivyo nataka mnisikilize vile ninavyosema, kwa maana kwamba hapa tutasoma Alam Tara 2000 na Tabbat Yada 2000 na Iza dhulzilatil ardu zilzalaha 2000. Lengo ni majina ambayo tutayataja hapa. Ninataka majina ambayo ninayataja na tutashirikiana wote kuyataja yasambaratike kwa vile ambavyo tutanuilia sote. Sasa mnifuatilie vile nitakavyosema kwenye nia zetu, sawa? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, kisomo hiki ni kwa ajili ya mtu huyu Rashidi Saidi Njuki,
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, kisomo hiki ni kwa ajili ya mtu huyu Rashidi Saidi Njuki,
ana kampuni yake, ninataka isambaratike,
ana kampuni yake, ninataka isambaratike, isionekane kabisa, ionekane giza,
isionekane kabisa, ionekane giza, na ikiwezekana na yeye
na ikiwezekana na yeye Agongwe na gari,
agongwe na gari apatwe na ajali mbaya mbaya,
apatwe na ajali mbaya mbaya,
akiwemo na huyu Ashrafu Yusuf, huyu ni katika wao,
akiwemo na huyu Asharafu Yusuf. Huyu ni katika wao.
kampuni ni hiyo hiyo,
Kampuni ni hiyo hiyo, akiwepo huyu Zamzam Mushi, huyu ni katika hao, akiwepo huyu Shira Senkoro,
akiwepo huyu Zamzam Mushi, huyu ni katika hao, akiwepo huyu Shira Senkoro, huyu ni katika hao.
huyu ni katika wao.
Wasambaratike, wahangaike, wapatwe na giza, wasitambulike kwa viongozi wa serikali,
Wasambaratike, wahangaike, wapatwe na giza, wasitambulike kwa viongozi wa serikali,
wasiwe na mamlaka kwenye ardhi hii,
wasiwe na mamlaka kwenye ardhi hii, wataabike,
wataabike, wawe na ugonjwa wa kusahau sahau wateja wao,
wawe na ugonjwa wa kusahausahau wateja wao, waharibikiwe na shirika lao, wasikubalike kwa mtu yoyote, waonekane takataka,
waharibikiwe na shirika lao, wasikubalike kwa mtu yoyote, waonekane takataka, wasisemeseme kwenye mashughuli ya watu.
wasisemeseme kwenye mashughuli ya watu.
Sura hizi zitakazosomwa kwa ajili yao.
Sura hizi zitakazosomwa ni kwa ajili.
Nafikiri ndugu zangu Waislamu na wafuatiliaji tumeyaona. Kwanza kuamini kwamba haya yaliyofanyika hapa, ikiwa ndugu yetu huyu Sheikh Njuki alipata ajali kama tulivyosikia, Allah mtukufu amrehemu na pole kwa wafiwa wote. Tumesikia kwamba amepata ajali yeye na mkewe. Allah mtukufu warehemu. Ikiwa ni kweli ajali imepatikana, sawa. Kusema kwamba haya yaliyofanyika hapa katika hii clip ndiyo sababu ya kupata wao ajali ni kosa na ni maradhi ya kinafsi, sawa. Je, inamaanisha kwamba walioyafanya hawa ni sawa? La, si sawa, si sawa. Lakini kuna kitu kinaitwa musadafati, yani kutokezea matokeo kwa wakati mmoja bila kupa fungamano lolote lile. Hasa wewe ukiitakidi kwamba tokeo hili sababu yake ni jambo fulani, hapo utakuwa unafanya makosa. Hapo utakuwa unafanya makosa. Kilichofanyika pale na wale waliokifanya ni dua. Ni dua ambayo wao walimuomba Mwenyezi Mungu kwa njia yao ya kuomba pale. Dua ile inadhamini uadui. Uadui uliomo katika dua ile, sababu yake ni hasadi. Ndivyo inavyodhihiri kwa mujibu wa klipu hii, na kwamba kuna kitambaa kimewekwa chini, kimeandikwa majina kwa lugha ya Kiarabu, kimewekewa mishumaa minne pembeni mwake na michoro michoro, haimaanishi kwamba ni ushirikina, la. Sawa. Ingalikuwa wao wanaomba jini au shetani au wanaomba mzimu, ndio ngalisema hukumu yao ni ushirikina, lakini la, hakuna hicho kitu. Ni njia wenyewe wamefanya ili yule alofanya ili kuondosha mafundo yake ya kinafsi, na kama litatokezea apate kufurahi katika nafsi yake, si zaidi hapo. Sawa. Ama ikiwa wenyewe wamepanga gari na kushughulikia suala la ajali kwa kulipanga litokezee, hilo suala jingine. Tunazungumzia hapa masala ya kile kilichofanyika pale ya kuchukua wanafunzi na kwa kweli inasikitisha sana, inasikitisha sana kuona wanafunzi kutoka katika madrasa ya Tamta Tanzania. Mimi nakumbuka nilifika Tamta mwaka 1994 au 95. Ilikuwa bado Sheikh Muhammad bin Ayub, Allah mtukufu amrehemu, yuko hai kipindi hicho.
Alikuwepo kaka yangu anasoma pale Tamta, Sheikh Muhammad bin Hamid Sawafi, na ndio mara ya kwanza kutembelea Tanga tokea kipindi hicho. Tanga naona sikuenda tena mpaka leo hii. Nikafika Tamta nikakutana na Sheikh Muhammad bin Ayub na nikamwamkia Sheikh Muhammad bin Ayub, na ndio mara ya mwanzo kuona vinai vinapulizwa. Kulikuwa na shughuli pale inafanyika siku hiyo. Si kwa mnasaba wangu, lakini ilitokezea muswadafa tu kufika pale, kulikuwa na shughuli inafanyika, nikaona vinai vinapulizwa na madufu yanapigwa, na Sheikh Muhammad bin Ayub akatoa kalima yake, nikaisikiliza vizuri. Mashallah, ni mmoja katika masheikh wenye kuheshimika na wenye elimu kipindi hicho. Na baada ya muda kusikia habari kama amefariki Sheikh Muhammad bin Ayub baada ya miaka kupita. Ala kuli hal, kwa kweli kinafsi, manake nimehisi nimenyongeka kinafsi kusikia kwamba wanafunzi kutoka katika madrasa Tamta wametoka na kwenda nyuma ya huyu mtu ambaye ana hasadi zake na kukubali kushirikiana naye katika mambo yake, hali ya kuwa Allah mtukufu kwenye kitabu chake ametuamrisha na ametukataza, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, na saidianeni katika wema na ucha Mungu, wala msisaidiane katika dhambi na uadui. Vipi wanafunzi kutoka Tamta wanatoka kwenda kushirikiana na huyu hasid katika dhambi yake na uadui wake? Ni hatari kubwa sana, ni hatari kubwa sana kweli. Napasa kutubia ndugu zetu hawa. Kwa hivyo kwamba hii ni shirki, si shirki, ni dhambi ya uhasidi na uadui, alhasad walbaghi ndio ilofanyika, na wao wana madhambi yao wamebeba, wanatakiwa kutubia kwa Allah mtukufu kabla ya kufa, kwa sababu thawabu ya pepo hawaipati wanaokaidika kuwepo katika madhambi makubwa. Allah mtukufu ameweka sharti ya kupata pepo, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, mkijiepusha madhambi makubwa muliokatazwa, tutakusitirieni maovu yenu na tutakuingizeni maingizo kukirimiwa. Kwa maana hiyo, kusitiriwa madhambi siku ya Kiyama na kupata pepo siku ya Kiyama, sharti yake ni kujiepusha na madhambi makubwa. Hii ni sharti ya Allah mtukufu, yeye mwenyewe alituambia, na hayo ndo aliyotaka. Kwa maana hiyo anatakiwa ndugu zetu hao watubie kwa Allah mtukufu na warejee kwa Allah mtukufu na watahadharishe wengine kuingia katika mambo kama hayo. Na huenda mtu akauliza, kwa nini hamuitakidi kwamba yaliyofanyika pale ndio sababu ya kifo chake huyo, kama kweli alifariki? Hatuitakidi kwa sababu Allah mtukufu anakubalia wacha Mungu. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah mtukufu anawakubalia wacha Mungu. Na vile vile Allah mtukufu anawakubalia waliodhulumiwa. Sawa. Amedhulumiwa hata kama si mcha Mungu, ikiwa mja akadhulumiwa akiomba dua, basi Allah mtukufu anamkubalia dua yake katika aliyodhulumiwa yale. Sawa. Na katika ishara pale ni kwamba hakuna isipokuwa ni hasadi tu, hasadi yao ndio wapelekea, hawana jingine la kufanya isipokuwa wafanye vile, basi hakuna zaidi hapo. Na kujishughulisha na kusema kwamba yale anafanya kazi kweli kweli, kwamba utaroga na hivi, hayo ni maradhi ya nafsi. Utajiingiza maradhi ya nafsi makusudi. Ingalikuwa kweli anafanya kazi, basi ingalikuwa Waislamu kazi yao ni kufanya kazi ile tu basi, kila adui yao anapotokezea basi wafanye, tuone dola ya Israeli ikikutuka. Sawa, hatuseme kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini sio njia ambayo Allah mtukufu katuwekea ni njia sababu za matokeo kutokezea. Sawa. Kwa hivyo Hicho kilichotokezea, kama ilitokezea kwamba ndugu Njuki alipata ajali na kufariki, ni musadafa tu wa kutokezea, sio kwamba yaliyofanyika pale ndio sababu ya kupata hii ajali. Na wale wana dhambi zao wanatakiwa kutubia kwa Allah mtukufu. Uhasidi na walioshirikiana nao pia wana dhambi yao kushirikiana katika dhambi na uadui. Hawa wanafunzi waliokwenda kule wanatakiwa kutubia kwa Allah mtukufu. Na kidogo hapa ningalipenda kutoa ufafanuzi kuhusiana na dhambi ya ushirikina, kwa sababu hii dhambi ni muhimu kujua Waislamu. Madhambi yamegawika katika Uislamu na daraja mbili kubwa. Kuna madhambi madogo madogo na kuna madhambi makubwa. Madhambi madogo madogo haya husamehewa kwa kujiepusha na madhambi makubwa. Na madhambi makubwa yamegawika katika daraja mbili. Kuna madhambi makubwa ya kishirikina na kuna madhambi makubwa yasiyokuwa ya kishirikina. Madhambi makubwa yote ni udhalimu na ufasiki na uovu. Na kama mja ameingia katika dhambi kubwa kisha akakaidika kutubia, anakuwa anasifika kwa sifa ya ukafiri, anakuwa ni kafir. Lakini haikusudiwi kama ni ushirikina, ni ukafir. Inategemea ikiwa dhambi yake kubwa ni katika dhambi za kishirikina, ukafiri wake unakuwa ni ukafiri wa kishirikina. Ama ikiwa dhambi yake kubwa si dhambi ya ushirikina, ni katika madhambi makubwa yaliyo chini ya daraja ya ushirikina, ukafiri wake unakuwa ukafiri wa neema, muhusika wake anakuwa ni mnafiki katika safu za Uislamu. Sawa. Mpaka atubie. Akitubia anarejea katika imani. Kama hakutubia anabakia katika hali hiyo ya ukafiri wa neema, mnafiki, na akifa katika hali hiyo atakuwa ameangamia, waliyadhu billahi, kwa sababu moto umeandaliwa kwa ajili ya makafiri wote. Ni sawa ukafiri wao ukafiri wa kishirikina, ukafiri wa ukafiri wa neema, moto umeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Allah mtukufu katuelezea kwenye kitabu chake, uiddat lilkafirina, umeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, na makafiri watapelekwa motoni makundi kwa makundi. Na pepo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu peke yao. Allah mtukufu katueleza hivyo, uiddat lilmuttaqina, pepo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqina, imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, hiyo ndio pepo ambayo tutamrithisha katika waja wetu yule atakayekuwa ni mcha Mungu. Kama nayo haingii peponi isipokuwa mcha Mungu, na haingii motoni isipokuwa kafiri. Ni sawa ukafiri wake ni ukafiri wa kishirikina au ukafiri wake ni ukafiri wa neema. Na watakaoingia peponi ni peponi milele, hakuna kutoka. Na watakao kwenda motoni, motoni milele, hakuna kutoka. Kama kuna kusamehewa basi ni kabla ya hukumu kupita. Kishapita hukumu ya kuingia motoni, motoni milele. Wala sikuje mtu akwambia atakuja mtume kuokoa, kumkubali. La, Allah mtukufu amelikataa hilo kwenye kitabu chake. Anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afaman haqqa alayhi kalimatul adhabi afa anta tunqidhu man fi nnari, hivyo yule ambaye hukumu ya kuadhibiwa imeshapitishwa kwake, ndio wewe Muhammad utaweza kumuokoa aliyoko motoni? Haiwezekani. Sawa? Kwa maana hiyo akiingia mja motoni ni motoni milele. Ndio itikadi sahihi ya Qur'ani tukufu. Sasa tukija katika madhambi makubwa tulioeleza hapa, daraja ya juu kabisa ni madhambi ya kishirikina. Ni muhimu sana kuyajua ndugu zangu Waislamu, kwa sababu wengi wanaingia pengine bila kuyajua, ni hatari. Madhambi haya yamegawika katika vigao viwili. Kigao cha kwanza ni shirku musawat, ni shirki ya kumfanyia Allah mtukufu msawa, msawa katika hukumu yake au msawa katika ibada zake.
Na kigao cha pili shirkul juhud, ni shirki ya kukana, ya kukataa. Tukizungumzia shirki ya usawa, yani kumfanyia Allah mtukufu mwingine kuwa sawa na yeye katika ibada zake, ukaabudia chengine pamoja na Allah mtukufu au ukaabudia chengine pasina Allah mtukufu, kama kuabudia mzimu au kuabudia sanamu au kumwabudu mtu kama hivyo wewe ameumbwa, au kuabudu mti au kuabudu mlima au kuabudu pango au kuabudu mzimu au kuabudu shetani au kuabudu mbingu au kuabudu jua au kuabudu nyota au kuabudu chochote kingine kisichokuwa Allah mtukufu, au kakishirikisha pamoja na Allah mtukufu, kama kuabudia kaburi. Sio kuombea maiti kaburini, kwenda kumwabudu ule maiti au kuliabudu lile kaburi, kuliomba lile kaburi au kumuomba ule maiti, huo ndio ushirikina. Sawa, fahamike vizuri kabisa. Ama kwa makaburini, kwa kutembelea waliokufa na ukawaombea dua, hiyo ni ibada, wala si ushirikina, kwa sababu wao wanataka dua zako wewe, sio wewe ukawaombe wao. Nafikiri mfahamika vizuri kabisa. Na ya pili ni usawa wa kumfanya Allah kufanya chengine kuwa sawa sawa na Allah mtukufu katika hukumu zake. Allah mtukufu amehalalisha, wewe ukakifanya chengine kina cheo cha kupingana na Allah mtukufu, kikakuharamishia alivyohalalisha Allah mtukufu. Kakuhalalishia Allah mtukufu kula nyama ya ng'ombe, ukaona mwingine ana hukumu bora zaidi, ukasema nyama ya ng'ombe ni haramu kwa hukumu yake huyo, unaingia katika kosa la kishirikina ya kwa kuharamisha alichohalalisha Allah mtukufu, na kinyume chake vile vile kuhalalisha alichoharamisha Allah mtukufu. Allah mtukufu kuharamishia kula riba, wewe ukasema riba ni halali kwa sababu mali imekufikia, ukaona ukasema ni halali, ukala riba, unaangamia katika dhambi ya ushirikina kwa kuhalalisha riba, sio kwa kula riba. Sawa? Mwenye kula riba lakini mwenyewe anayakini kwamba hii riba ni haramu, Allah mtukufu kaiharamisha, huyu hahukumiwi kama ni mshirikina, huyu yupo katika kufru neema. Ama akihalalisha akasema kwamba hii ni halali, hapo anaingia katika shirki. Sasa hivi kuna mitihani ya kamari. Kamari ina nyuso nyingi sana, na kamari imeharamishwa katika dini yetu ya Uislamu. Wewe ukasema kamari ni halali bila tawili, najua kwamba hii ni kamari, ukaihalalisha, unaingia katika kosa la shirki, wal iyadhu billahi. Na vile vile katika misiba mikubwa sasa hivi kuna mambo ya hukumu hizi. Tunafahamu kwamba katika dini yetu ya Kiislamu kuna hududu sharia, kuna hududu za kisheria. Mwizi akatwe mkono, mlevi apigwe viboko, mzinifu apigwe viboko, ikiwa ni muhsan arrajm ambayo inapelekea mpaka kufa, sawa, na nyingineyo katika hududu sharia. Na wakafikia mtu akasema hapana, hizi adabu hizi ni dhulma kuwafanyia binadamu. Vipi mchukue mwizi wewe mkate mkono wako, asema ni dhulma. Ukapingana na Allah mtukufu, ukaona kwamba hukumu ya mwingine asiyekuwa Allah mtukufu katika kosa hili ni bora zaidi na ina daraja ya juu zaidi kuliko hukumu ya Allah mtukufu, na kwenda katika dhambi ya ushirikina ni hatari kubwa sana. Sawa. Na kigao cha pili Cha ushirikina ni ushirikina wa kukana, wa kupinga. Kwa mfano, mja akapinga kuwepo kwa muumba, akasema hakuna Mungu, tayari anaingia katika hukumu ya ushirikina. Au akakana kinachojulikana katika dini kidharura. Kwa mfano, katika dini ya Uislamu kidharura inajulikanwa kwamba sala ni tano, yeye akasema hapana, sala si tano, sala ni mbili au ni moja au ni tatu. Akapingana na kinachojulikana katika dini kidharura. Kama inajulikana katika dini kidharura kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nabii na mtume wa mwisho, yeye akapinga akasema hapana, Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mtume wala nabii wa mwisho, anaingia katika hukumu ya ushirikina. Sawa. Inajulikana kidharura kwamba Allah mtukufu kalazimisha funga mwezi mtukufu wa Ramadhani, akapingana na hukumu ya Allah mtukufu akasema hapana bana, hii kufunga Ramadhani si jambo la kawaida, mtu akitaka afunge, ataka hakusi, si faridha, kapinga. Na inajulikana kidharura katika Uislamu. Au akapinga kusifika Allah mtukufu kwa sifa zake za kidhati. Kwa mfano Allah mtukufu la alim, yakasema Allah mtukufu si alim. Sawa, akapinga. Au Allah mtukufu ni al-basir, akasema hapana, Allah mtukufu si basir. Namna hiyo akapinga moja kwa moja bila tawili. Akipinga bila tawili basi anaingia katika shirki, wal iyadhu billah. Na vile vile kupinga, kwa mfano ukasema kwamba Qur'ani si maneno ya Allah mtukufu, hali ya kuwa Qur'ani maneno ya Allah mtukufu, ukapinga ukasema Qur'ani si maneno ya Allah mtukufu, unaingia katika hukumu ya shirki, wal iyadhu billah. Sawa. Na hapa napenda kidogo kutoa tanbihi, kwa sababu sisi Ahlul Haq wal Istiqama Libadhia tunaitakidi kwamba Qur'ani ni moja katika viumbe vya Allah mtukufu. Allah mtukufu ameumba kila kitu kisichokuwa yeye. Ameumba hewa, ameumba lugha, ameumba usingizi, ameumba uhai, ameumba mauti, ameumba riziki, ameumba mvua, ameumba majabali, ameumba wanyama, ameumba miti, ametuumba sisi. Itikadi yetu kila kisichokuwa Allah mtukufu ni kiumbe cha Allah mtukufu. Kwa hivyo moja hivyo ni Qur'ani tukufu. Sawa. Tunaitakidi hivyo, lakini wakati huo ifahamike kwamba sisi tunaitakidi kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah mtukufu. Sawa. Qur'ani ni maneno ya Allah mtukufu ambayo ameyaumba Allah mtukufu. Je, ni sifa katika sifa zake? La. Qur'ani si sifa katika sifa za Allah mtukufu, bali ni athar ya kusifika Allah mtukufu kwamba yeye ni mutakallim, ni msemaji. Na usemaji ni sifa kitendo, kama ilivyokuwa al-muhyi ni sifa kitendo, al-mumit sifa kitendo, al-muallim sifa kitendo. Kwa maana hiyo athar ya sifa zake hizi za vitendo ndio viumbe. Sawa. Yeye ni muhyi, ni mhuishaji, uhai aliohuisha ni uhai kiumbe. Mumit, yeye ni mfishaji, mauti ni kiumbe. Arraziq, yeye ni mtoaji riziki, riziki ni kiumbe. Almutakallim, yeye ni msemaji, maneno aliyosema ni maneno kiumbe aliyoumba Allah mtukufu. Hukumu yake ni katika hukumu ya viumbe, ni hukumu ya ujumla. Kila kilichopatikana kwa athari ya utendaji wa Allah mtukufu kinaingia katika ujumla wa viumbe vya Allah mtukufu. Sawa. Na kunasibishwa na kitendo husika ni kwa kukiainisha. Tunasema ni maneno ya Allah kwa sababu ya kuainisha kwamba haya yamepatikana kwa kitendo cha usemaji cha Allah mtukufu. Kwa hivyo tunamsifiwa Allah mtukufu, tuna sifa usemaji, tuna athari ya sifa ndiyo maneno. Kwa hivyo tunaitakidi kwamba Qur'ani ni athar ya kusifika Allah mtukufu kwamba yeye ni msemaji na sio sifa Allah mtukufu. Sawa, tufahamike vizuri sana katika masaa yasijafahamika vibaya.
Atakayesema kinyume na hivyo atakuwa anatuzulia. Kwa maana hiyo, ndugu zangu Waislamu, tunamalizia kwa kusema kwamba yaliyofanyika pale hatuyasemi kwamba ni ushirikina, bali yaliyofanyika pale ni uadui na hasadi wazi kabisa. Allah mtukufu atuepushe na shari za mahasidi. Na wewe ndugu yangu Muislamu na sote Waislamu tunatakiwa kujikinga kwa kinga za dua. Tuseme qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema hakitatupata sisi isipokuwa kile ambacho ametuandikia Allah mtukufu. Vile vile muawadhataini, qul a'udhu birabbi nnasi, qul a'udhu birabbil falaq. Unapotoka soma hizi sura kwa nia kujikinga, basi Allah mtukufu anakukinga. Kuna nyiradi zilizokuja katika sunna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unatakiwa kuziweka katika maisha yako. Ni ibada, vile vile ni kinga ya kukinga na shari za mahasidi na wengineo kama hao. Hadha bila tawfiki, ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi. Na hii ni haki kwa dalili. Mpaka mara nyingine biidhnihi taala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.